Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, watu wanaoenda gym wananyanyuaje vyuma vyenye kilo nyingi sana kiasi hicho? Na je, watu wanaoenda gym nini ambacho kinawapa nguvu na nini ambacho kinajaza nyama zao zinaonekana kubwa? Sasa ukimwangalia Harmonize ni kama vile bodyguard. Sasa wengi wa mabodyguard au wengi wanaonyanyua vyuma, basi kuna protini au vitamini ambazo wanavitumia kwa ajili basi ya kuhakikisha kwamba miili yao inakaa sawa sawa. Sasa Harmonize hizo ndizo anazozitumia mpaka kwa hivi sasa. Hivi vinasambazwa zaidi na Mudi Mnyama. Sasa Mudi Mnyama ni moja kati ya mtu ambaye basi ana motivate sana Harmonize katika swala zima la gym, lakini pia katika swala zima la ku shape body. Sasa Harmonize anafanya kazi na Just Sportwear pamoja na hawa na yeye Mudi Mnyama katika swala zima basi la huko gym, lakini katika swala zima basi la muziki, basi anafanya muziki na kampuni yake ya Konde Gang. Sasa hii imekuja baada ya watu wengi sana kujiuliza, inakuwaje mtu anakuwa ananyanyua vyuma vingi sana kiasi hicho? Inakuwaje mtu anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vigumu kiasi hicho? Sasa hii ndio nakupa siri katika siku hii leo. Ukifuatilia vizuri, Harmonize anafanya mazoezi kwa kasi ya hali ya juu na uwezo wake katika mazoezi, basi akianza na mtu ambaye basi aje kufanya mazoezi kabisa, basi ataweza kuteseka, anaweza akawa anateseka sana kwa kiasi kikubwa sana, kwani yeye mwenyewe sasa hivi ameshazoea na uwezo kidogo wa kufanya mazoezi pia ni mkubwa zaidi kutokana na hizo protini ambazo anazitumia. Ukimwangalia Harmonize sasa hivi ni tofauti kabisa na ana ujazo mkubwa sana. Sasa basi mimi nikwambie tu kwamba kama utakuwa unahitaji matumizi ya protini, basi unaweza ukamcheki Mudi Mnyama, yani ukamcheki Mudi Mnyama kupitia akaunti yake. Ameonyesha kabisa namba zake pale za simu. Je, kama unataka protini hizo au vitamini hizo kwa ajili ya matumizi, basi unamcheki na baada ya hapo yeye anakuja basi anakufanyia delivery mpaka hapo ulipo, yani aidha ni mikoani au basi ni sehemu za hapo hapo Dar es Salaam. Basi bwana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.